Huyu Ommy Dimpoz ama huyu Diamond Platnumz atakuwa anamfanyia nini huyu msanii ambaye anajulikana kama vile Ommy Dimpoz? Sababu kuna hii video yao ambayo imekwenda viral hapa, yani imeweza kuhit sana, imeweza kutrend sana, ikionyesha msanii Diamond Platnumz akiwa anamkumbatia msanii Ommy Dimpoz, akiwa anamkumbatia hivi upande wa nyuma. Kulingana na vikao vya wanaume tuliohudhuria, hufai kumkumbatia mwenzako na upande wa nyuma. Bwana, pengine unione vizuri, acha nitoe kofia niweze kufanya hivi. Jua ni kali kidogo ndio maana unaona hapo nimeweza kutoa kuweka kofia hii. Sasa Diamond Platnumz kitendo chake hichi cha kumkumbatia Ommy Dimpoz kidogo kinaleta tafaruku mtafaruku. Sasa hebu jionee video niliyokueleza kila kitu hapo mbele tu. Yes. Bwana, kuna hii video ya huyu msanii ambaye anajulikana kama vile Diamond Platnumz akiwa na mshikaji wake ambaye anajulikana kama vile Ommy Dimpoz. Nadhani unawafahamu wawili hawa ambao wiki ya nyuma tu wameweza kutrend sana, mambo walikuwa ni mitandao mingi ilikuwa wanazungumziwa hawa watu wawili. Hii ni baada ya wao wawili kuzungumza kauli ambayo kidogo haikuwa sawa na wananchi wa Tanzania, sababu walikuja wakasema kwamba acheni kulalamikia serikali, nyinyi inabidi muweze kufanya kazi. Ndipo watu wakawauliza sasa kazi zenyewe hatuna, tutafanyaje kazi ambazo hatuna? Mambo yakawa ni mengi sana, watu wakawalaumu sana sana wakamlaumu Ommy Dimpoz, sababu Ommy Dimpoz yeye mwenyewe alikuwa anafanya kazi ya usanii, lakini usanii haukumsaidia pale ambapo alihitajika kwenda kufanyiwa upasuaji wa koo, sababu alikuwa yupo mgonjwa hoi kabisa, hoi taabani. Leo hii anakuja kuambia watu waweze kufanya kazi. Basi aliweza kushambuliwa sana huyu Ommy Dimpoz. Pia msanii Diamond Platnumz akazidi kushambuliwa, lakini Diamond Platnumz kuongelewa na watu huwa amezoea sana, kwa sababu watu wanamuongelea mara kwa mara. Ikabidi wakati huo watu wanamshambulia yeye, basi akazidi kukoleza moto na akasema kwamba nyie endeleeni kunishambulia, lakini nimewaambia muweze kufanya kazi. Sasa hivi kuna video yao moja hapa ambayo imezua mjadala kidogo, imeweza kutrend sana hii video. Ni video ambayo inawaonyesha wawili hawa wote wapo kwenye sherehe, wanakula bata, lakini kuna vitendo fulani ambavyo wanavifanya kidogo vinakaa tofauti na utamaduni huu wa Tanzania, yani kidogo kama havipo sawa hivi vitendo vyao wanavyovifanya, sababu kwenye video utagundua kabisa msanii Diamond Platnumz anamshika shika msanii mwenzake Ommy Dimpoz huku kwa mabega, mara anamkumbatia kabisa. Kama kawaida tulivyokubaliana kwenye kikao cha wanaume, mwanamume hawezi kumkumbatia mwenzake na upande wa nyuma. Unajua huwa ni jambo fulani kubwa hivi, yani ukija kumkumbatia mwanamume mwenzako na upande wa mbele kidogo pale inajulikana ni upendo, lakini ukimkumbatia na upande wa nyuma bwana, pale inaonekana au nyinyi kama tayari mshafanywa mambo na PDD. Sasa hii video ndo kidogo imezua gumzo hapa mtandaoni, watu wengi wakisema kwamba oh, kumbe walikuwa wanatuambia tufanye kazi, kumbe hizi ndizo kazi walizokuwa wanazifanya. Bwana, basi kama hizi ndio kazi zao, sisi hatuwezi kufanya kazi kama hizi, wabaki na kazi zao. Na wengi wakiendelea kumlaumu msanii Ommy Dimpoz sababu watu namshambulia sana pale mtandaoni wakisema kwamba Ommy Dimpoz mbona hatuelewi, sababu hatujawahi kumuona na dem, hatujawahi tupostia dem wake. Tukienda kwa ma event ama tukienda kwa mashughuli hatujawahi kumuona yupo na pisi kali, yani yeye yupo yupo hana mtoto, yani hatujui Ommy Dimpoz mambo yake, lakini Ommy Dimpoz mwenyewe anasema mambo yake anayaweka private. Sasa watu wanamshambulia sana Ommy Dimpoz wakisema itakuwa pengine amesha left group. Kuna huyu msanii wa zamani sana ambaye anajulikana kama vile Dudu Baya, huwa anapenda sana kumponda Diamond Platnumz na pia anapenda sana kumponda Ommy Dimpoz. Sasa yeye anaeleza kimafumbo hapa kwa kusema kwamba kuna wasanii wengine ambao Wamepangishiwa maapartment na wanaume wenzao na pia wamenunuliwa magari na wanaume wenzao, tunalijua. Na pia wanafungishwa ndoa na wanaume wenzao kabisa kabisa, na hilo tunalijua. Ni jambo ambalo huwa linatokea sana hapa maeneo ya Dar es Salaam. Sijui alikuwa anamlenga nani huyu msanii Dudu Baya, msanii wa zamani sana huyu, lakini bado mpaka sasa haimbi tena, lakini anazidi kuongea ongea mambo ambayo kidogo hayapo sawa wala hayapo vizuri. E bwana, Umbea Media TV, acha niweze kukuacha na hii video ya huyu msanii Diamond Platnumz akiwa na msanii mwenzake Ommy Dimpoz wakiwa wanashikana shikana hapa na kukumbatiana upande wa nyuma. Halafu utakuja kuniwekea comment yako kwenye comment section pale uweze kunieleza kama kweli kitendo anachokifanya huyu msanii Diamond Platnumz ni kitendo sahihi ama ni kitendo ambacho hakiko sahihi, ni vizuri ama sio vizuri. Na pia unaweza ukaniambia kama pia wewe unaweza ukamkumbatia mwanaume mwenzako na upande wa nyuma. E bwana, zidi kusubscribe alafu pia zidi kulike. E bwana, wacha nikuachie video hiyo uweze kujionea.